Na mtazamaji wa Bongo Info, na leo tunasogezeana updates za kimichezo bwana, na leo tunagusia kwa upande wa klabu ya Simba ambapo walikuwa wakimvizia Elie Mpanzu kutokea katika klabu ya AS Vita kule nchini Kongo, lakini AS Vita bwana, wao walikuwa wanahitaji dola 250,000 kumwachia mchezaji wao, lakini mchezaji wao bwana yeye ameamua kuichagua KRC Genk ya huko Ubelgiji, na kwa sasa yuko nchini huko Ubelgiji katika klabu hiyo ya RC Genk kwa ajili ya majaribio, na akifanikiwa kufuzu katika majaribio hayo atakwenda kutambulishwa rasmi kujiunga na klabu hiyo ya CR Genk bwana. So kwa upande wa Simba matarajio makubwa ya kumpata Elie Mpanzu kwa sasa hakuna kabisa, na ikumbuke tu Elie Mpanzu alikuwa kwenye tetesi muda mrefu za kutoka katika klabu hiyo ya Simba, lakini kwa sasa zimeweza kugonga mwamba ambapo Mpanzu yeye amechagua kwenda nje zaidi, akiwa anadai kwamba ni moja ya ndoto zake kucheza katika klabu kubwa za huko nje za nchi bwana, tofauti na huku Tanzania. So kwa sasa tu nikusogezee hii taarifa ambayo inawahusu klabu ya Simba na mchezaji huyo Elie Mpanzu ambaye walikuwa wakimuinda kwa makubwa na mapana. Kwa sasa hatakuwa sehemu ya kikosi hicho na kama walivyokuwa wakitegemea mwanzo. Nikukumbusha tu pia Elie Mpanzu amekuwa na msimu bora sana katika klabu yake ya AS Vita, na ndio maana Simba waliona ubora wake wakamhitaji kumsajili mchezaji huyo kuhakikisha tu anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao cha Simba bwana. Sasa kwa sasa dili hilo limefeli na mchezaji huyo muda wowote atatambulishwa katika klabu ya uko Ubelgiji KRC Genk bwana. So lakini taarifa nyingine pia ni kusogezea kwamba atakwenda kukutana na Lameck Lawi kutokea hapa Tanzania, ambaye pia ni mchezaji aliyekuwa akitumikia klabu ya Coastal Union, lakini aliweza kutambulishwa bwana kwa mara ya kwanza kujiunga na wekundu wa Msimbazi, lakini zikatokea sitofahamu za hapa na pale, lakini kwa sasa inasemekana Lameck Lawi anajiunga na KRC Genk ya huko Ubelgiji bwana, naye atakwenda kutambulishwa wakati wowote kuitumikia klabu hiyo ya KRC Genk. Ikumbuke tu klabu hiyo pia amewahi kuitumikia mchezaji kutoka Tanzania Mbwana Samatta bwana, amewahi kupita kwenye klabu hiyo. Ni klabu kubwa sana iko huko nchini Ubelgiji. So Elie Mpanzu amechagua kujiunga na klabu hiyo. So Simba wamefeli katika usajili wake. So na wewe pia unao nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Unauonaje Simba ilivyokosa usajili wa mchezaji huyo Elie Mpanzu? Dondosha comment yako hapo chini, usiache kusubscribe.